Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kutokana na huu mwezi mtukufu. Kuna wengine huu mwezi wanafunga kama kisilani. Mtu dadangu ameitia na waitu nataka nifunge. Lakini dada, ukipita hapo ukumbini watu walivyolala kama wamekufa. Mtu hadi mboni ya jicho haionekani mpaka unaogopa mpika iftari. Unawashtua shtua mara mbili. Mtu jamani kafunga hata kumtuma shemeji hawezi. Mwili wote umeishiwa nguvu. Kwa sababu kufunga sawa, lakini sipitilize mpaka wanakufuru. Yaani mtu anaanza kula asubuhi mpaka afikiria zana. Analala ile asubuhi lakisha koga analala mama mpaka saa 12 ya zana. Ndio inavyotakiwa hivyo wenzangu. Hataki kazi hataki nini. Wakingoja au waume zetu wangoje muda iftari. Maana hata waume hata kazini hawaendi. Hoi. Mtu mdomo kaka paka muogo uvompauka. Jamani unauliza wenzangu. Sasa kina mama tunafunga vizuri. Sasa muda iftari. Jamani akisikia tu kocho kocho ile mwazina akawa anatengeneza ile.
Huku ni mchana chema kila sifungi. Umenitia cha sifungi cha hivi.
Baba, mbona mimi juzi sikula daku lakini nimefunga?
Sifungi. Wewe mtoto tena ichapo hapo. Umepata ujasiri gani wa kuongea na baba yako hivyo? Mimi na wewe tofauti. Wewe ni wewe, mimi ni mimi.
Shekhe, sijawahi kumuona kijana kabla.
Bwana Sheikh juzi huyu amesilimu.
Takbir! Kitu kikubwa sana kijana.
Hongera bana, karibu sana kwenye dini ya Kiislamu.
Amejiunga Sasa kuanzia leo hii Sheikh wangu, muda wote mtaomba kufika tu kufuturu ukifika.
Karibu.
Wakati Sheikh, wakati. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Domina Sheikh. Jua kali.
Habari Sheikh wangu.
Salama.
Wa wapi Sheikh? Mbona sijakufahamu before?
Mimi naitwa Mahmud, mtoto wa mzee Mabruk hapo kati hapo. Nilikuwa Oman kimasomo.
Oman. Umepata kidogo dini unaijua jua vizuri.
Naijua vizuri.
Okay, Arabu mashallah.
Mashallah.
Basi ingekuwa vizuri Sheikh wangu tupendeza kabla hatujapata iftari hapa, ungetupa hata Al-Fatiha kidogo.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Naam.
Ar-Rahman Rahim.
Rabbika.
Maliki yaumiddin.
Mashallah.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Takbir!
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ndio.
Oman ujenda bure kaka.
Ujenda bure.
Una kichwa unacho.
Vinakuja saa ngapi?
Basi shekhe, tulikuwa tunaomba utupe ikhlas.
Ikhlas.
Naam, Surat Ikhlas.
Ikhlas.
Utatufanyia vyema sana shekhe wangu.
Kulhu Allahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Leta iftari shekhe.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Leta iftari hapa.
Jina langu Ramadhani, ziara yangu neema, Waislamu fungeni.
Ila shekhe, hii kwa ajili ya ugeni, tumepokea ugeni kutoka Oman leo.
Iftari haiendi hivi hivi bila ndizi.
Lazima.
Nikasema nije nayo.
Mashaallah.
Siwezi hivi hivi. Sasa nipate kwa sababu nani?
Jesus! Jesus! Jesus!
Kuna nini huko Sheikh?
Wazee, ni mwana tu asinza hapo, sio mwenzetu, ni wa upande wa pili.
Astaghfirullah.
Tayari mzee itakuua. Alafu ngoja kwanza.
Tume.
Oe wazee. Sio mwenzetu bwana, sio Singida, kumbe Singida. Ndio mambo.
Mambo.
Poa.
Naomba ndizi yangu. Na rosari, na rosari. Ndizi.
يا نور المنى أقبل تعال فالشوق طال.
I wonder. Eh? I wonder.
Mwenzenu hapa sijafunga, lakini siku ya kufungua Waislamu Nitakuwa na ninyi kwenye pilao.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mashehe, kama tunavyofahamu ni muda wa iftari.
Okay.
Lakini kama tulivyopata mawaidha juzi ya
Tony Kapola.
I'm very stupid, I'm very foolish.
Nani? Kapola, Masudi Kapola.
Samantha
Jesus.
Vibaya kweli. Sasa umesikia? Kwa sababu huyu anatakiwa apate kikombe cha uji apate nguvu kidogo.
Kikombe cha uji.
Cha uji tu kidogo.
Nini?
Kwa sababu anaumwa.
Hali yake mbaya.
Yake mbaya.
Nani?
Huyu Shafi.
Kafanyaje?
Ngoja basi nimfosie hicho kikombe.
Wewe tulia, kafanyaje?
Hali yake ni mbaya. Alafu hata ukimwangalia vitumbo kabisa linakwangua.
Nakwangua.
Sasa akipata hata kikombe cha uji anaweza akaa vizuri.
Ah, jua limesogea hili. Bado masaa mawili akaze. Shafi. Kaza, kaza, bado masaa mawili. Vuteni vuteni hapo hapo, endelee kupiga story hapo, ngoja niwashe mawaidha hapo. Tulia, kaza. Bado masaa mawili.
Aibu. Wananicheka wajinga.
Lasasani ha yangu ha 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 kuzacha.
Una vidonda.
Una vidonda wewe?
Abdala umesahau.
Wewe una vidonda wapi?
Salamu alaikum salamu.
Oh, aiko msamu, aiko msamu Hasani.
Salamu kwanza.
Vimekuzidi.
Adala.
Naona unataka kupashapasha.
Adala wewe Adala mjomba.
Brother Hasani, eh?
Msifosi mambo
Aka tuliambiana titamaiza. Eh? Tulisema titamaiza.
Tutamaliza nilikusihi sana.
Si na wewe ulisema kabisa, sema this time tutamaiza.
Sasa Adala mimi ejigo.
Ejigo, Brother Hasani hii hapa umetupeka sana madrasa sisi wakati tunakuwa.
Kwa kuwachapa.
Kwa kuwa unakumbuka? Eh?
Lazima msome.
Usipokwenda anza kuniambia zile nianze kuzisoma na kusomea mwenyewe unafurahi.
Nakutandika.
Kumbe hapana.
Adala walipiza.
Brother Hasani embu timaize.
Tumaliza kitu gani?
Timaize, tumaize. Embu hapana Brother Hasani.
Na leta nirudishe
Nakufahamu mimi. Na sasa hivi utaanza kupima vitu humu ndani.
hata unga ikipungua.
Kabisa.
Kwa hata mchele.
Nitaenda kumwambia mtoto unaanza kunywa huku na nini? Unaanza Brother Hasani.
Adala.